Na hivi sasa tupate kuona makala yetu ya leo na magazeti yetu yanasemaje. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na hivi sasa tuangalie magazeti yetu ya leo katika siku yetu hii ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019.
Ama kweli ni furaha sana kuweza kujua mambo yaliyoweza kujiri sana. Vijana wengi huwa hawapendi siasa na mambo mbalimbali, lakini tunasema siasa ndio unajua sera ya nchi yako.
Naam.
Magazeti ambayo yameweza kutufikia hapa na mkononi mwangu sasa hivi ninalo gazeti la Mtanzania Daima, asema Majaliwa afanya uamuzi mgumu kunusuru ushirika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili la gazeti la Mtanzania Daima. Wanaotafutwa hawa hapa CCM, Nape abeba siri nzito, JPM siasa za kuomba radhi za wagawa vigogo. Habari hii utaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili za Mtanzania Daima. Wezi wa iba chakula cha watahiniwa darasa la 7. Shahidi anasema ajue aliyemuua Akwilina. Hiyo yote habari hizo utaweza kuzipata katika gazeti lako la Tanzania Daima. Nunua nakala yako leo hii ili ujue mengi yaliyojiri katika gazeti hilo.
Naam, na mpenzi mtazamaji, hapa ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, ambapo ipo juu kabisa, undani kifo cha Omar Nundu yameelezwa zaidi katika ukurasa wa pili. Afande asimulia dakika 10 kupaishwa cheo na Magufuli, na hapo habari hii imeendelewa kueleza zaidi katika ukurasa wa 3. CCM yakabidhi mabati 500 wilaya Kibaha, na habari hizi zipo ukurasa wa 5. Wasimamizi uchaguzi mitaa kula kiapo leo katika ukurasa wa 5. Askofu itua nchi kusimamiwa afya na madaktari 7. Naam, askofu itua ishi kusimamiwa afya na madaktari 7 zaidi katika ukurasa wa 3.
Nikiwa na gazeti la Mtanzania Daima michezo, nasema siku 420 za mkwasa kukosa mrithi, Yanga zafikia ukingoni, Samatta awatoa hofu wa Tanzania. Hizi ndio habari kuu kabisa katika gazeti la Tanzania Daima katika upande wa michezo.
Naam, mpenzi mtazamaji, tukiangalia katika gazeti la Majira linasema Majira gazeti huru la kila siku linasema Daktari Omari Nundu afariki, zaidi katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti CCM mara abainisha kuna mambo Mungu amempa rais katika ukurasa wa 2. Wanaomaliza mafunzo ya JKT watakiwa kuchangamkia fursa katika ukurasa wa 2. Na Rais Shein, serikali ina wajibu wa kutunza na kusimamia afya katika ukurasa wa 4. Lissu Zitto Kabwe wategua kitendawili ni kuhusu walicholeta Ubelgiji, wagusia ushirikiano wao kisiasa. CCM yawaumiza kichwa uchaguzi mkuu mwaka wa 2020 zaidi upo katika ukurasa wa 4. Magufuli apongezwa kumsamehe Nape katika ukurasa wa 4. Afya ya Askofu Ruwaich yazidi kuimarika Moi katika ukurasa wa 4. Na kifo cha Akwilina chatajwa kesi vigogo Chadema katika ukurasa wa 5.
Nikiwa nimeshika nakala yako ya gazeti la Nipashe, anasema wanawake 4 na mwanaume mmoja wafungwa jela kwa ukahaba, vitambulisho 8 uchaguzi wa mitaa, zimo mpaka leseni za udereva, kadi za bima ya afya, pasi za kusafiria, wapinzani watoa neno. Wapinzani watoa neno. Kwako Ukhti Naila.
Naam, katika jamvi la habari, Jafo akata mizizi wa fitina. Habari hizi zipo zaidi katika ukurasa wa 2. Na Omari Nundu mwenyekiti bodi ya Airtel afariki dunia katika ukurasa wa 2. Uganda yaidhinisha baraza la Kiswahili zaidi katika ukurasa wa 5. Ni mwaka mmoja wa mafanikio DAWASA zaidi katika ukurasa wa 4. Ni ukomavu wa kisiasa kuomba kutoa msamaha Daktari Bana zaidi katika ukurasa wa 2.
Nikiwa na gazeti la Nipashe katika upande wa michezo anasema Kagera Stars njia moja Katari, Yanga tutaivaa Zesco kivingine vingine kabisa. Hizi habari zipo katika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo. Chukua nakala yako ya gazeti la Nipashe ili ujue mengi yaliyojiri katika gazeti hilo.
Naam, na hivi sasa tuangalie gazeti la Mtanzania siku hii ya Alhamisi, ambapo mwandishi kizimbani akidaiwa kuandika habari za uongo katika ukurasa wa 5. Zahera najua nitakavyoimaliza Zesco, zaidi katika ukurasa wa 24. Msamaha wa Nape wenzake wachambuliwa, wasomi watoa ushauri kwa mzee Makamba Kinana, zaidi katika ukurasa wa 4. Daktari aeleza undani ugonjwa unaomsumbua Askofu Ruwa'ichi. Hapo zaidi zipo habari zipo katika ukurasa wa 4. Na kifo cha Akwilini chaibuka kesi ya akina Mbowe, zaidi katika ukurasa wa 3. Mwili wa Mugabe warejeshwa Zimbabwe kutoka Singapore, na zaidi katika ukurasa wa 19.
Nikiwa na gazeti la Habari Leo anasema marais na watu mashuhuri zaidi ya 100 kumzika Mugabe. Habari hii utaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Wadaiwa sugu bodi ya mikopo kuanikwa. Habari hii nayo utaipata katika gazeti la pili. Wasimamizi uchaguzi serikali za mitaa watajwa. Habari hii utaweza kuipata katika gazeti lako la Habari Leo. Mradi wa umwagiliaji kuanzishwa bonde la Mto Rufiji. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 8 la katika gazeti la Habari Leo. Jopo la maalumu la mhudumia Askofu Mkuu wa Ruwa'ichi. Habari hii utaweza kuipata katika gazeti la pili katika gazeti hili la Habari Leo.
Na mpenzi mtazamaji, tukiingia katika safu ya spoti tuangalia gazeti la Uhuru kweli daima, TTB yawaleta mastaa wa India, zaidi katika ukurasa wa 3. 3-3 bila idadi ya penalti ilizoshinda Taifa Stars dhidi ya Burundi. Stars Yanga umakini taifa. Habari hizo zimeelezwa hapo zaidi katika ukurasa huu wa 24 katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Samatta nje wiki moja. Habari zaidi pia zipo katika ukurasa huu. Zahera apata dawa ya Zesco. Hapa habari zipo zimeelezwa kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa kwanza wa Uhuru ukweli daima.
Nikishika gazeti la Habari Leo katika habari za michezo anasema KMC yaihofia Coastal Union. Zahera tumejua Zesco ndani nje. Huyu ni kocha Yanga akiweza kujinadi na kujitamba hivyo, huku Mtibwa yapania kuimaliza Simba. Hizo ndo habari zilizopo katika gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Yote kwa yote nakwambia nunua nakala yako ili ujue zaidi yaliyojiri katika gazeti hilo.
Naam, katika safu ya michezo na burudani, gazeti la Majira linasema kwamba First 11 ya Zahera raha tupu. Hapa Zesco hawatoki taifa. Habari hizi zimeelezwa zaidi katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Majira safu ya spoti. Na Simba wataka kuendeleza rekodi kwa Mtibwa. Habari zaidi zipo hapo zimeelezwa katika ukurasa huu wa 24 wa gazeti la Majira safu ya michezo na burudani.
Na hayo ndio yaliweza kutufikia katika studio zetu kwa siku hii ya leo, lakini kuna habari kubwa kabisa iliyonisikitisha hapa ya wasimamizi watu waiba chakula cha watahiniwa wa darasa la 7 ambao wanafanya mitihani wameiba chakula. Hii imekugusa vipi ukiwa kama ni msomi?
Kusema kweli, labda hawakuwa na chakula, pengine na wao pia hawapewi kwa sababu
Msimamizi na maana ameajiriwa huyo kutoka pale kusimamia atapata kitu chochote, lakini tayari watahiniwa.
kweli, lakini kwa kizungu tunasema every action has a reaction.
Na
Ushaona? Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo walikuwa wanaona halitimizi katika haki zao, kwa kweli pengine ndio liliwasukuma kwenda kuiba. Si tu kwamba nasema kwamba ni jambo zuri walilofanya kwenda kuiba, kwa sababu hawa ni watu wasomi na wana akili za kutosha ili wasiibe, lakini serikali iangalie sababu, je, ni kwa nini ama ni kitu gani kilichowasukuma kwenda kuiba chakula hicho.
huyu ndo Ukhti Naila akaweza sinaweza kusema sijui amewatetea au nifanye nini, lakini mengi na zaidi tupate kwanza mapumziko kisha tutarudi.